Wadada Center, tupo pamoja eh? Mada yetu ya siku ya leo inasema kwamba dada anawezaje kuonyesha thamani kwa mwajiri wake? Dada anawezaje kuonyesha thamani kwa mwajiri wake? Nani ambaye hajapata mada yake mpaka sasa hivi na hatujaweza kuelewana kwamba mada yetu inasema dada anawezaje kuonyesha thamani kwa mwajiri wake kwenye eneo lake la kazi? Kwa hiyo kama ilivyo kawaida, nadhani kila mmoja ana nafasi ya kuweza kuchangia. Kwa hiyo kila mmoja aanze kujiandaa, kwa sababu microphone itatembea kwa kila mmoja aliyeshiriki hapa. Waajiri mlioweza kushiriki kwenye session ya siku ya leo, tunawakaribisha sana na tumefurahi kuweza kuwaona mmetujoin. Karibu sana Madam Jojo. Nimefurahi kwamba leo umejumuika na sisi kwenye mradi wetu wa Piga Kazi. Ana dada yetu ambaye anafanya kazi kwenye eneo lake la biashara. Kwa hiyo naye pia dada yake naye itabidi aseme anawezaje kuonyesha thamani. Na anayeweza kuona thamani yako wewe kama dada wa kazi kwenye eneo la biashara au eneo la nyumbani ni mwajiri wako. Ndio maana tukaiweka mada inasema dada anawezaje kuonyesha thamani kwa mwajiri wake. Kwa sababu unawezekana ukawa unafanya majukumu yako kila siku, au kai tu unafanya ndio majukumu, lakini je, kuna thamani yoyote ambayo inaonekana? Na wa kuiona hiyo thamani ni nani? Ni mwajiri wako. Kwa hiyo wewe dada uliyeko hapa, unawezaje kuonyesha thamani kwa mwajiri wako? Basi moja kwa moja kama ambavyo nimekwisha kuitambulisha hii mada, nadhani nitawapatia nafasi wakurugenzi watatusalimia tu, then tutaendelea na mada yetu kama ambavyo tayari imeshatambulishwa. Karibu sana Mkurugenzi Aaron na Madam Joyce, karibuni sana. Mnawasalimia, hatuwezi kuendelea mjasema lolote. Haya, leo amegoma kutoa sauti. Haya.
Hamna bwana, mada nafikiri imesikika. Hichi kitu tunataka kuzungumzia leo ni cha muhimu sana. Kwa hiyo tunataka twende kwenye hela. Si ndio jamani eh? Nyinyi wadada mnatafuta nini? Hela, si ndio? Mbona mwitiki kwa nguvu? Au mtaki hela? Mnataka hela? Nyinyi mnataka hela. Mnafikiri mabosi wenu hawataki hela? Wanataka, ndio maana wanawachukua nyinyi wao wakatafute. Kwa hiyo nyinyi mnataka hela, waajiri wenu wanataka hela, na sisi kituo tunataka nini? Sasa tusitibuane. Kwa hiyo lazima wote tunataka hela.
Nataka
Si mshaelewa hicho kitu eh? Kwa hiyo mmoja wetu kati ya sisi watatu akizembea au akizingua, kuna mmoja hapati hela hapa. Mshaelewa eh? Kuna mmoja hapati? Sasa ndugu yangu ukikata hela mtu ni shida. Kwa lazima tuwekane sawa. Na kinachofanya mtu apewe hela ni nini? Thamani. Sasa ndio maana leo tunazungumzia hii thamani, si ndio? Tumefurahi sana kuwaona leo wote. Tulikuwa na wasiwasi kwa sababu ya leo mnaweza msifike, lakini mmefika, hongereni na asanteni. Waajiri pia tunao, kama kawaida tuna waajiri wetu hapa niseme maveteran wa kituo na madam yetu mpya hapa Jojo, karibu sana. Kwa hiyo sijui kama unataka kusema kitu. Haya, tunaenda straight kwenye thamani leo, si ndio jamani? Haya jamani, karibuni thamani. Kwa hiyo maana yake utuambie unawezaje kuongeza thamani au unatoaje thamani. Kwa hiyo kuna kuongeza au actually kuitoa, si ndio jamani?
Au kuionyesha.
Kwa level ya level yako. So, tuna smart, tuna traditional, tuna professional. Wote wanaweza kutoa thamani. Sasa msifikiri professional peke yake ndo anatoa thamani au smart, hapana. Hata traditional una thamani unayotoa au unatakiwa utoe, smart na professional. Sawa jamani? Hata wa sekta zingine lazima mtoe thamani. Thamani ndio inatulipa. Haya jamani, karibuni.
Sawa, kwa hiyo hapa pia kama mkurugenzi alivyosema tunazo levels tofauti tofauti. Mimi nadhani wangeanza kuziongelea kabisa kwa levels kwamba yeye kama professional. Leo tuna ma professional hapa, tuna smart, tuna traditional. Kwa hiyo hata muda anajitambulisha kutoa atasema kabisa mimi kama professional dada thamani ninaitoa kwa njia hii na hii na hii, ama ninaitoa kwa namna hii na hii na hii.
Yeah, si sawa kabisa.
Okay. Karibuni sana. Kwa hiyo hii microphone itakuwa inatembea kwa watu wote almost. Lazima uchangie kwa sababu kila mmoja hapa anafanya kazi, anatoa huduma. Karibu dada Amina.
Kwa jina naitwa Amina. Mimi ni kama smart dada.
Smart dada kwanza ni lazima ujitambue, lazima ujielewe. Kwa hiyo unapokuwa kwa mwajiri wako lazima ujue kujituma, kujiongeza. Kama wewe unajua umepangiwa majukumu yako, sio lazima mpaka bosi aje akwambie fanya hichi. Lazima ujiongeze, utumie uwezo wako kujiongeza, kujipa thamani. Sio kwamba mpaka bosi aje aseme Amina, mbona hujafanya hivi? Hapana. Wewe mwenyewe jiongeze. Mbinu zozote za kuweza kumshawishi bosi ili aweze kuona wewe una uwezo. Asante.
Kwa hiyo umesema kujiongeza. Kwa hiyo kujiongeza ndo kukoje?
Kujiongeza ni kwamba labda sio mpaka kitu bosi akwambie ufanye. Unaweza ukabuni mbinu ambayo unaweza kumshawishi bosi wako akasema unaweza ukabinu mbinu yoyote.
Kila unauliza maswali mengi sana. Kwa hiyo umeongea mambo mengi sana. Sasa najaribu kuangalia thamani iko wapi. Katika haya yote uliongea, thamani iko wapi?
Thamani ni wewe kujiongeza, kufanya vitu tofauti tofauti.
Kama vipi?
Inategemea na sehemu ambayo ulioko unafanya.
Sasa wewe si uko tayari sehemu, tuambie unafanya nini huko?
Vitu ni vingi bosi.
Ndio tutajie.
Ni vingi mno bosi, siwezi kuvitaja, ni vingi.
Haiwezekani. Tutajie vitatu tu.
Unaweza kitu kilikuwa hapa ukamwambia bosi naomba tukihamishe kikae hapa, kinaweza kikaa vizuri. Labda iwezekana mtoto alikuwa hali kitu hichi, unaweza kumwambia bosi mtu mbadilishie, tumpe kitu fulani, anaweza akala.
Hivyo viwili, cha tatu.
Cha tatu, unaweza kubadilisha mazingira ya pale ulivyokuta ukaweka tofauti.
Okay, kwa hiyo umesema umetaja mtoto kumbadilishia vyakula.
Ndio.
Kwamba umekuja na aina nyingine ya chakula, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kumbadilisha mtoto chakula kwanza ujue ni chakula gani, si ndio?
Ndio.
Alafu uweze kukipika.
Ndio.
Alafu pia uweze actually wewe ni kutambua tu kwamba tubadilishe, si ndio? Ile hali ya kubadilisha, si ndio?
Yaani unaona mtoto chakula hichi hakipendi na bosi amekwambia pika hichi. Kwa hiyo unaweza kumshawishi bosi kumwambia mtu mjaribu kitu fulani inawezekana akala akakifurahia.
Sawa. Umesema mazingira, ukuta kitu kiko hapa unaona ukibadilisha kitapendeza, si ndio?
Ndio.
Lakini vyote hayo kwa kumshauri bosi, si ndio?
Bosi, ndio.
Jamani, mmesikia? Mmesikia hivyo walivyovitaja vitatu. Kwa hiyo tumeanza vizuri kabisa, si ndio? Kubadilisha. Sawa? Haya, ongea.
Na huyo ndo smart dada sasa ambaye tunamtaka. Sio kila kitu unachofika, yani una
Wakikuta, kwa sababu wakikutaga wanaachaga hivyo hivyo mpaka waondoke mwaka mzima. Umeona?
kumbe angeweza kumshauri mwajiri.
Hawataki kujiongeza, hawajui maana ya kujiongeza. Una suggest kwa bosi kama unaona kitakuwa bora. Unaweza ukasuggest hata mara 100 asikubali, lakini ya mara 101 akakubali, si ndio?
Then akakubali, exactly.
Lakini jitihada zako hata kama anakataa ndo zinakuonyesha.
Au ila anaziona. Na hata hapo kwa mtoto nadhani ameongelea vizuri, kwa sababu kuna wadada wengine wanakutaka tu wana complain kwamba mtoto anakataa kula, mtoto hataki kula, kumbe shida pia ni aina ya vyakula ambavyo huyo mtoto anatengenezewa.
Si umeelewa? Mbishi hataki kula. Si ndio hiyo nasema wanakremisha.
Kwa hiyo unapokuwa
Umemkuta na kula hivyo unataka uendelee hivyo hivyo, lakini hawajui mama yake au baba yake wamekuajiri wewe ndo kafanya ile kazi. Kwa hiyo ndo unatakiwa uje utoe thamani kama tulivyoanza vizuri hapa na dada Amina.
Amina.
Hongera Amina. Na hakika muda sio mrefu utakuwa kwenye professional tena kwa mara ya pili.
Kabisa.
Haya, tuendelee jamani, nafikiri tumeanza vizuri.
Haya, karibu.
Wadada Center.
Wa familia.
Kwa majina naitwa Margaret, ni traditional dada.
Mike.
Traditional dada. Mi kwa upande wangu thamani yangu naiongeza nikiwa kazini kuonesha nidhamu. Kwa sababu nadhani nidhamu kazini inahitajika zaidi ili uweze kutimiza majukumu yako. Kwa sababu bila nidhamu huwezi kutimiza majukumu yako. Utakuta mtu mwingine asipokuwa na nidhamu, bosi wake anaweza kumwambia labda fanya kitu fulani na asifanye kwa sababu hana nidhamu. Na kingine, namna ninavyojituma katika kazi zangu, labda muda wa kuamka, naamka mapema, nafanya majukumu yangu.
Okay. Umemaliza? Kwa hiyo umetaja ya kwanza nidhamu, ya pili kujituma. Si ndio?
Ndio.
Nidhamu, kitu gani unafikiri ni kikubwa kwenye nidhamu ambacho kinaweza kutoa thamani kwako wewe sasa?
Namna ninavyomsikiliza bosi wangu yani ninavyomheshimu bosi wangu, ninavyomsikiliza.
Yaani hapo umemaliza, hata una haja ya kuongezea. Hapo tu. Ameongea vitu vingine, lakini mimi kwa sababu hiyo pia inaingia kwenye nidhamu. Namna unavyomsikiliza. Unajua hata alivyosema Amina hapa, vyote anavyovifanya kama amsikilizi bosi wake hawezi kuvifanya. Kwa hiyo hiyo ya kwanza alisema kumsikiliza na kumheshimu.
Mwajiri wake.
Umeelewa? Mimi sidhani kama mtu unamheshimu unaweza ukamtoroka. Umeelewa?
Au ukafanya asivyovipenda.
Sidhani mtu unaye sidhani mtu ambaye unamsikiliza. Kwa hiyo tumefungua vizuri na hizo mbili, kusikiliza na kuheshimu. Tunazungumzia thamani jamani, tuko kwenye thamani. Tumeanza vizuri, msisahau hizi point. Unaelewa jamani? Haya, tuendelee.
Haya, karibu.
Wadada Center, kwa majina naitwa Felista Dickson. Uthamani wangu nitaonyesha ni pale ninavyojituma au utendaji wangu wa kazi, ndivyo bosi ataona huyu dada ana thamani. Kama ni eneo la usafi, usafi uonekane. Manake bosi ndo atajua kwamba huyu mtu kweli ana uthamani au hanifai, kutokana na vile ambavyo ninafanya. Kama ni sehemu ya malezi ya mtoto, aone kabisa mtoto wake ana afya vizuri. Kama ni usafi, aone kabisa umefanyika. Kama ni jikoni, ajue kabisa hiki chakula ni kizuri au hiki chakula mimi sikielewi kabisa. Kwa hiyo pale ndipo bosi anajua kabisa huyu ana uthamani au hana uthamani. Kwa sababu kila mtu anapika, anafanyaje, lakini je, unapika kama anavyohitaji bosi wako? Unaweza kupika lakini sio vile anavyohitaji bosi, au ukafanya usafi sio vile bosi anavyohitaji.
Yeah, asante sana dada. Dada nani anaitwa?
Felista.
Felista. Ametaja tena, mimi nitakuwa nachukua zile kubwa kubwa. Ametaja vitu viwili vikubwa. Ya kwanza amesema thamani yake itaonekana kwenye utendaji. Umeelewa? Kwenye utendaji.
Utendaji
Ya kwanza akasema ukifanya usafi uonekane.
uonekane.
Kuna watu wanafanya usafi huoni tofauti mwanzo kulivyokuwa na, sijui mnaelewa?
Na kabla na baada ya usafi.
Yaani hamna tofauti. Alafu anakuambia amefanya usafi. Umeelewa? Kwa hiyo unafanya usafi lazima kuonekane. Si ndio?
Tena hapo kitendo cha mwajiri kuuliza tu kwamba hivi hapa pamesafishwa, yani tayari ni shida.
Tayari ni shida. Umeelewa? Ukifanya usafi uonekane. Pili akasema chakula. Umeelewa? Chakula kiwe na nini?
Kizuri, lakini akasema na ladha, lakini akasema pia kwa mwajiri, akasema unapika kama anavyotaka mwajiri wako.
Kiwe kizuri, kiwe kina ladha. Kwa hiyo maana yake ili kiwe kizuri na ladha lazima hiyo ladha hiyo ya mwajiri, sio yako. Maana kuna wengine wanakuja ndio hivi tulikuwa tunapika wapi? Wapi? Ndio nilipotoka kwa bosi wangu kulikuwa hivi, yuko wapi yule bosi wako? Ndio anayekulipa sasa hivi. Umeelewa? Kwa hiyo maana yake mimi nimependa hivyo viwili. Usafi uonekane, chakula kiwe na ladha kutokana na mwajiri wako anavyotaka.
Amesema na mtoto awe na afya.
Hapo kidogo shida. Tutaendelea. Hiyo ni nzuri. Mtoto mimi nachukua hizo mbili. Nimezipenda hizo mbili kubwa sana kwa sababu ndio zinasumbua. Pia zinasumbua sana. Wadada hawatakagi kubadilika. Sawa? Kwa hiyo tunataka hizo thamani. Sawa, asante dada Felista.
Karibu dada Janina.
Kwa jina naitwa Jenina Adolfo. Mimi nafikiri uthamani wako unauongeza pale ambapo unamsikia bosi wako kile kitu anachokitaka na ukifanye kwa wakati ule anao amekuambia.
Asante, una hata cha kuongeza.
Leo dada, leo mmeanza na madini eh? Leo mmeanza na madini. Unafanya kitu anachokitaka kwa wakati, muda, time.
Kwa wakati.
Si ndio eh? Maana kuna wengine akiingia jikoni
Chakula cha mchana kinaliwa jioni.
yani sijui tuanzia wapi. Umeona? Kwa hiyo kufanya unachokifanya kwa wakati.
Kwa wakati.
Kwa hiyo maana yake kuna nyumba zina ratiba, ratiba ifuatwe. Zisizokuwa na ratiba, katika kujiongezea thamani tengeneza. Ongea na mwajiri wako kuwa una ratiba ili muende nao wakati. Nafikiri nyumba ambazo hazina ratiba ndio shida. Yaani kwenda na wakati, kwa sababu unaenda na wakati upi? Kwa ratiba hakuna. Maana yake mchana unaangalia tu watoto wana njaa kapike. Asubuhi tumeamka kapike. Hapana. Umeelewa? Hii ni 2026. Mwajiri wako hana ratiba, tengeneza. Haijalishi wewe ni traditional ni professional. Wote nyinyi mna uwezo wa kutengeneza ratiba. Si mnaelewa? Wote mna uwezo. Na kituo naagiza katika training zenu ratiba iwe ni moja ya niseme vigezo vyetu. Kila dada lazima awe na uwezo wa kutengeneza ratiba. Maana najua smart na professional ndio wamekaziwa sana hichi kitu. Na traditional lazima mjue ratiba. Na nyinyi ratiba mnaijua. Kwa sababu others msingetoka kwenu mkafika Dar. Si ndio eh? Wengi mmetoka huko sijui mikoa mingine mmekuja Dar es Salaam, si ndio eh? Kwa maana yake mnaweza kufuata ratiba. Sawa eh? Tuendelee.
Karibu dada Vero.
Wadada Center, kwa majina anaitwa Veronica Mbuya, mimi ni professional. Katika upande wa kuonyesha thamani yangu kwa mwajiri wangu, mimi ni kujua majukumu yangu kikamilifu na kuyafanya vile inavyotakikana. Pia kufanya kwa upendo na kujitolea. Sio kwamba labda kwa mfano mimi ni upande wa watoto, labda waajiri wanakuwa saa ingine labda amekukosea au mmekoseana, unalipiza kisasi kwa watoto, hiyo sio nzuri. Kwa hiyo naonyesha thamani yangu kwa kuwa na upendo.
Okay. Kwa hiyo Vero, wewe ni professional malezi, si ndio? Eh?
Ndio.
Kwa hiyo unafikiri professional malezi thamani yake kubwa iko wapi?
Kuwajali watoto, kuwa active na kufanya majukumu yako kikamilifu.
Kwa hiyo tukienda kwenye watoto, kuwajali, kuwa active ni vitu gani? Labda ungetupa mfano. Maana yake kuwajali ni general, kuwa active ni general. Tupe specific kitu gani kwenye watoto wewe kama professional malezi kitakuongezea wewe thamani? Specific, yani kitaji kabisa.
Vyakula, usafi na kuzingatia yani muda.
Yaani hivyo vinahusiana vipi na mtoto sasa? Maana ukisema vyakula, bosi wako pia anakula.
Ndio.
Ukisema usafi, kuna nje, kuna ndani, vinahusiana vipi na mtoto? Mimi nataka uniambie kuhusu mtoto. Thamani yako wewe ni wa malezi professional, kuhusu mtoto. Thamani unaiongezea wapi?
Mimi naongeza kwa kuwa na upendo kwa mtoto, kumsaidia kama watoto ambao wanakuwa wameshaanza kuwa, wanakuwa saa ingine wanapitia changamoto mbalimbali huko mashuleni, kwa mfano labda za kisaikolojia, kuwa na ukaribu na watoto, kuwa makini na chakula, kuwa msafi zaidi, sababu watoto wanacheza, kuwa makini wakirudi nyumbani, wanawe mikono, waoge, wale chakula kwa wakati, walale kwa wakati, wasome, wafanye homework, yani kuwa makini nao muda wote.
Okay, sawa. Nafikiri sasa umefunguka vizuri point za msingi. Umetaja watoto wanapitia changamoto nyingi kisaikolojia, wakija nyumbani kuwa active nao, si ndio? Kuhakikisha homework, wasafi, hygiene, wanavyoshika, wanavyocheza, muda wa kulala. Safi kabisa. Kwa hiyo kwako wewe wa malezi professional, hiyo ndio thamani yako ya kwanza unaweza kuitoa.
Ndio.
Watoto, usafi ni afya, si ndio?
Ndio.
Kazi zao za shule, kusimamia nyumbani, wanafanya sawa vizuri kabisa. Asante Vero.
Wadada Center, kwa majina naitwa Grace, ni professional dada. Mimi kwenye hii mada ya leo, mada inasema je, dada anawezaje kuongeza au kuonyesha thamani kwa mwajiri wake? Cha kwanza, mimi naona dada au mfanyakazi yoyote anatakiwa kujiamini na awe na mipango, sababu mwajiri au waajiri wengi wanataka mtu anayejiamini na mtu anayejua thamani yake kwanza.